Mimi kwa majina naitwa Mbavumoja Amisi le Stratege, chef d'état-major wa UNLC, l'Union Nationale pour la Libération du Congo.
Kulingana na hali ya nchi kwa sasa, kamanda, province ya Sud Kivu iko katika utata kulingana na ujio wake jemadari Olivier Gasita ambayo inasababisha usalama kuwa mdogo katika miji fulani fulani, hasa hasa Uvira na Baraka. Wa raia pamoja na nyinyi wazalendo mmekataa ujio wake kwa kile ambacho ameteuliwa kuwa kiongozi wa eneo hili. Wewe kama vile kamanda, una maoni gani?
Asante mtangazaji, maoni yangu ni kwamba kama mtu amekataliwa na raia, amekataliwa. Na Gasita anajulikana maovu ambayo ameshayafanya kwenye miji tofauti tofauti ya Kongo, na anaonesha kuwa ni mtu wa M23 au wa waasi ambao wanaisumbua Kongo na raia wa Kongo. Kwa nini aendelee kutumika, asiwekwe mbaroni, asifungwe?
Maandamano ambayo yamefanyika ndo inaweza kuleta suluhu kwa tatizo hilo?
Sidhani maandamano, sidhani kama inaweza kuleta suluhu, kwa sababu hapa Kongo maandamano waga yanafanyika, lakini hailetagi suluhu. Kwa sababu gani? Nchi ya Kongo imegamiwa na wageni, ndo viongozi walio wengi. Sasa lengo lao ni kutesa Wakongomani. Hata Wakongo wakilalama, raia ikilia, ikikataa, hawawajali. Sidhani kwamba maandamano italeta suluhu, bwana mtangazaji.
Kipi kifanyike ikiwa maandamano haiwezi kaleta suluhu upande wenu nyinyi?
Mimi ningeomba wakaaji, raia, kama wamemkataa ule mtu, ule mtu si mnene wa kuzidi province nzima, wamshike na wamuue. Si Mkongomani, ni Mnyarwanda na unajua Kongo imetekwa sana na nchi ya Rwanda. Wanyarwanda ndio viongozi wakuu kwenye ngazi tofauti tofauti hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na inajulikana kwamba sehemu zote ambazo ameshatumika aliwahi kuteka au kutekesha ile miji ikatekwa na adui wa M23 na watu wakauawa, mamilioni ya watu, lakini hakuna suluhu inayochukuliwa. Huyo mtu ambaye ameshauisha watu wengi tena anaendelea kutumika kazi, hata kufungwa hajafungwa.
Nyinyi mmejitolea kutetea nchi ili nchi isiweze kutekwa wala sehemu moja isiwezi kushikwa na adui, na mmejiita kuwa nyinyi ni wa reserviste, na ikiwa nyinyi ni wa reserviste na serikali imechukua hatua ya kufanya kitu fulani, nyinyi mnaweza mkapinga serikali na wakati mmesema kuwa ni wa reserviste?
Mtangazaji, wale ambao wanajiita wa reserviste wa armée ya Kongo ni wadanganyifu, walijidanganya walipotoka. Kwa sababu gani? Kongo, askari wa Kongo ndo wasaliti ambao wanaisaliti nchi na kuitekesha kwenye mikono ya adui. Sasa ukijiita wewe ni reserviste, ina maana kwamba na wewe ni adui. Ikiwa wa majimaji au wazalendo wote watakuwa na akili za kuona mbele, hawawezi kujiita wa reserviste wa armée ya Kongo. Armée ya Kongo yenyewe inateseka sana, mishahara wale wakongomani halisi mishahara hawapati. Sisi kama tumeshika silaha ni kwa sababu ya kutetea haki ya raia na haki ya wanajeshi wa Kongo, hawapataji mishahara. Wanajeshi wa Kongo wanakufa, hakuna misaada hata inayotolewa kwa familia zao ambazo zinabaki. Tumeshika silaha kwa ajili ya kutetea jeshi letu la Kongo na raia wetu wa Kongo. Kwa maana hiyo wanateseka. Sasa ukijiita leo wewe ndo reserviste unadanganyika sana. Yule ambaye yuko mbele yako, askari wa Kongo, anateseka, anateswa na uwawa. Serikali yenyewe inamilikiwa na wageni. Hilo inabidi tulifahamu. Wale ambao wanaojiita ni wa reserviste wa armée ya Kongo wanadanganyika sana. Sisi ni wa majimaji. Tulishika silaha, sisi ni waraia, tulishika silaha kwa sababu ya mateso mengi ya nchi yetu na raia kuuawa siku kwa siku, siku nenda siku rudi, hakuna ambao wanaitetea raia yetu. Opinion internationale ke nationale, wote wako complice kwa kuuisha raia wa Kongo. Mimi nataka niambie raia wa Kongo, raia wetu hivi, raia wawe macho, wasitegemee serikali tulionayo.
Serikali ambazo tulizonazo ni za mabepari, wanaongozwa na Marekani, Uingereza, Wafaransa na wengine watu kwa ajili ya kuwatesa Wakongo ili wafaidi mali za Kongo, Wakongo wafe ili waje kupandikiza watu wengine wapandwe ndani ya nchi ya Kongo. Wasipokuwa macho raia, tutakufa sana. Serikali ambayo inatumika ni serikali ya mabepari, sio serikali ya Wakongo. Hawawajali Wakongo, hawana susi na nchi ya Kongo, wana susi na pesa na utawala huo wa kibepari ambao unawaongoza ndani ya nchi ya Kongo. Raia izidi kuamka, isipumbazishwe na serikali. Hatuna serikali na tujawahi kuwa na serikali. Serikali ilikuweko wakati ya Emery Patrice Lumumba na wakati ya Laurent Desire Kabila, kidogo na nusu ya miaka kama 2-3 ya utawala wa Mobutu, lakini baada ya ingine miaka utawala wa Mobutu nao ulikuja kuharibika, ulitekwa na wale mabepari. Kwa maana hiyo hatujawa na serikali hapa ambayo inaijali Kongo, au sio serikali ya Kongo, ni serikali ya Marekani, Uingereza na Ufaransa na wengine ndugu zao kama hawa Wanyarwanda wa Rwanda.
Tunakushukuru.
Asante mtangazaji, na mimi nimewashukuruni pia.